Ni barabara yetu ya ndani hii kutoka Jambiani Kibigija hadi Mfumbwi. Changamoto ya pili, kwa muda wote uliotengenezwa barabara kuu, hapo juu hapo ulipotokea ndugu mgombea, kuna msikiti hapo, kuna vifo vingi vinatokea, karibuni watu 7 washafariki. Kwa hivyo tunahitaji matuta. Changamoto ya tatu, kutoka hapo hapo msikitini ulipotokea, kuna barabara imeenda kwenye kevu ya maji, yaani mashine kuu inayotoa maji hapa Jambiani, maji matamu. Kwa hivyo hiyo barabara nayo ni mbaya sana, inahitaji matengenezo vile vile, tutengeneze hiyo barabara. Kwa kumalizia, kura zote za Jambiani Kibigija zote zinakwenda kwa CCM, hazina shaka.
Kwa jina anaitwa Si Ajabu Fadhila Suleiman. Changamoto, mimi niko kwa kina mama, kina mama wa UWT mkoa wa Kusini au wilaya ya Kusini, tuna vikundi vya kina mama kwenye matawi, tunakutana tarehe 15 na 19. Vikundi tunaomba tuwezeshwe, tunajishughulisha na kazi zetu ndogo ndogo, na kina mama ndio jeshi kubwa. Kura za ndio ziko kwa kina mama wote wa mkoa wa Kusini, na kina mama wa mkoa wa Kusini hatupotezi kiti hata kimoja. Tunakuahidi mheshimiwa, utaiona Kusini vitendo vyake kwa vitendo. Kura zote namwombea rais mtarajiwa, mtampa, mtampa Dr. Hussein oye! Namwombea na John Pombe Magufuli, na yeye tumpe na Mama Samia Suluhu Hassan nafasi nyingi za kina mama, anatuwezesha Mama Samia. Kina mama oye!
Changamoto yetu hasa watu Jambiani yote nzima. Kwa jina naitwa Kipato Haji Mwadini, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi la Kibigija pale. Changamoto yetu mheshimiwa, mifugo, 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 mifugo. Ingawaje Kijambiani si watongei watu wa halmashauri, halafu mimi mjumbe wa shehia, wametupa ahadi, sijui tarehe kama nimepotea ile, wanasema mifugo yote wataidhibiti. Naona kimya. Mheshimiwa, kuna wenzetu wamelima muhogo, walitegemea Ramadhani wale muhogo ule, wameingia ng'ombe 39, hawakubakisha hata moja. Kwa hivyo mheshimiwa, sisi sote watu Jambiani au Zanzibar nzima tutakupa kura ili utuongoze katika Chama cha Mapinduzi kwa CCM. Lakini hiyo sisi ndiyo changamoto yetu kubwa watu wa Jambiani. Kuna wenzangu nao wanataka kuzungumza, lakini kuna changamoto nyingine itabidi pengine naona muda nitaizungumza. Suala la uvuvi. Mheshimiwa, suala la uvuvi kiukweli wavuvi wadogo wadogo bado hatujafaidika na uvuvi wadogo. Sasa tunaomba serikali utapoiongoza wewe na sisi utuone watu wa vijiji. Tunasikia mjini tuko, mjini tuko, mjini huko na vijijini tuonekane. Suala jingine, suala la utalii. Kwa kweli utalii wana vijiji bado hatujafaidika. Tunaona bado wazee wa Jambiani pia hawajafaidika na utalii. Wageni ndio waliotutawala zaidi katika ajira kwenye mahoteli. Mimi nishasoma habari ya utalii. Kwanza vijana wa vijijini wafaidika na utalii kwanza wao, alafu wafatike wengine. Sasa hilo halipo. Na hawa wawekezaji nao pia wanatusumbua.
Ndugu zangu viongozi mlioko hapa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wapenzi wakereketwa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na uhai na kuweza kutukutanisha leo hapa katika huu mkutano mfupi tu wa kuendelea kuhamasishana katika kufanya kampeni kwa chama chetu. Sasa kuna mambo ambayo mmeyasema hapa na mimi nimeyapokea. Ndugu yangu wa kwanza akazungumzia umuhimu wa barabara, iwe barabara hizi za ndani, barabara inayokwenda kwenye chanzo cha maji, Lakini vile vile barabara kuu na hatari za ajali zinazotokea. Kwa hiyo haya yote tumeyapokea na insha Allah sisi tumeazimia tukiingia madarakani kuinua uchumi wa nchi. Na uchumi wa nchi ukiinuka, maana yake pato la serikali linakuwa kubwa. Na pato la serikali likiwa kubwa, maana yake barabara hizi haziwezi kutushinda kuzitia lami. Kwa hivyo tunalipokea na insha Allah hii kazi itafanyika. La pili ni vikundi vya kina mama wawezeshwe, na hili nasema kuna mfuko maalum wa uwezeshaji wananchi kiuchumi. Kinachotakiwa ni kuongezea nguvu, kinachotakiwa ni usimamizi mzuri wa kuhakikisha kwamba kina mama wote pamoja na vikundi mbalimbali vinafikiwa na wanapewa mafunzo ya ujasiriamali, na vile vile wanasaidiwa mitaji na mikopo ili waweze kujikwamua kiuchumi. Ahadi yangu kwenu ni kwamba eneo hili litapewa kipaumbele cha hali ya juu ili tuweze kuwakwamua kiuchumi. Eneo la tatu ni hii kero ya mifugo kuingia katika mashamba ya watu. Mimi nadhani imefika wakati sasa tujipange vyema katika matumizi ya ardhi. Kuwe kuna matumizi ya ardhi kwa ajili ya mifugo na kuwe kuna matumizi ya ardhi kwa ajili ya kilimo. Tunapoacha mifugo ikaja kwenye kilimo, matokeo yake ndio haya yanayozungumzwa. Kwa hiyo bila shaka viongozi katika ngazi hizi za chini, iwe sheha, iwe mkuu wa wilaya, iwe mkuu wa mkoa, jukumu hili watakuwa nalo wao kwa kuhakikisha wanapanga vyema matumizi ya ardhi, na kama kuna tatizo la ngazi ya Wizara ya Ardhi, basi kule iwe mkurugenzi, iwe katibu mkuu, iwe waziri, lazima wawajibike katika kuhakikisha kwamba matatizo haya hayaendelei.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, tupo katika roundabout hapa makutano ya barabara Jambiani pamoja na kuelekea Paje, ambapo ndiyo tunafikia tamati ya ziara ya mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambayo ameianza majira ya asubuhi ya leo kutembelea katika vijiji mbalimbali vya mkoa huu wa Kusini. Na ziara hiyo imeanzia Kizimkazi Mkunguni na kwenda Kizimkazi Dimbani, alafu kuelekea Makunduchi maeneo ya Koba pale. Na sasa hivi hapa ndio inamalizika hapa katika kijiji cha Paje, ambapo pia amezungumza na wananchi mbalimbali kuweza kuwasikiliza. Lengo la ziara hii ni kuwatembelea wananchi mbalimbali katika mikoa tofauti, na hivyo leo ndio wameanzia mkoa huu wa Kusini kuwasikiliza shida zao, changamoto zao ambazo zinawakabili, lakini pia kuwatembelea baadhi ya wazee ambao wako ndani hali zao haziko vizuri, lakini pia akiwaahidi kwamba ataendelea kuwatumikia, na lengo lake kubwa kama ambavyo mwenyewe amekuwa akilisisitiza ni kwamba yeye ameomba nafasi ya urais kwa ajili ya kuwatumikia Wazanzibari. Pamoja na yote hayo ni kuwaomba kura zao kwa Chama cha Mapinduzi, kuanzia yeye akiwa mgombea urais wa Zanzibar, lakini pia mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge wa Chama cha Mapinduzi, wawakilishi na madiwani. Kutoka katika maeneo haya ya Paje, mimi jina langu ni Bakari Mshauri, kwa niaba ya wenzangu ambao tumeshirikiana nao, mpiga picha wangu Saidi Kahale na mwenzangu Siti Binti Ali, mimi jina langu ni Bakari Mshauri. Niwatakie kila la kheri na utazamaji mwema wa Zinjibar TV katika vipindi vyetu vinavyofuata. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.